Ndugu Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya urais ya umakamu wa rais kupitia chama cha ACT Wazalendo, ndugu yetu Fatima Fereji, asante sana kwa maelezo yako ya awali ambayo umeyatoa mbele ya waandishi wa habari hawa na wahariri. Ndugu wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mungu kwa rehema na fadhili zake zilizotuwezesha kutufikisha leo tukiwa na afya njema. Kwa upekee nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Kisesa na Watanzania kwa ujumla kwa ushirikiano na mshikamano mkubwa walioonyesha katika kipindi chote cha uwakilishi wangu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda wa miaka 20. Katika kipindi cha ubunge nimeshiriki kikamilifu katika vikao vya bunge, vipindi vya maswali na majibu, bajeti, utungaji wa sheria, vikao vya kamati, semina, ziara, mijadala mbalimbali ndani na nje ya bunge. Na hapa kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge wengine najivunia mafanikio mengi yaliyopatikana katika uwakilishi wangu huo kwa wananchi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na changamoto hizo, nilikuwa pia nafurahia sana pale inapotokea zinapokuwa naibua hoja mbalimbali, lakini zinapingwa awali na baadhi ya viongozi, lakini baadaye zinakuja kuungwa mkono na mamlaka mbalimbali za serikali zikiwemo kamati za bunge, serikali yenyewe, mahakama, bunge, tume ya rais ya maboresho ya kodi na mamlaka zingine kama CAG, FIU, PPRA na kadhalika. Na wote walikuja kwa msisitizo wakisema kwamba Mpina alikuwa sahihi. Pia naomba nimshukuru sana ndugu wahariri na waandishi wa habari ambao kwa leo kwa upekee kabisa mmekubali kunipatia jukwaa hili la kuzungumza na Watanzania kupitia nyinyi. Niwashukuru wote ambao mko hapa katika ukumbi huu wa Hakainde Hichilema kwenye ofisi ya ACT Wazalendo, na wale wote mnayarusha mazungumzo haya ndani na nje ya nchi. Nina heshima kubwa kwenu na naheshimu pia taaluma zenu. Najua kazi hii mtaifanya vizuri sana ili kuwafikishia Watanzania wote habari hizi. Maelezo binafsi. Kwa ufupi sana, naomba nianze kwa kutoa maelezo binafsi, hususan kwa wale ambao hamnifahamu vizuri. Mimi ni Luhaga Joelson Mpina, kijana wenu, ndugu yenu, Mtanzania mwenzenu, mzalendo wa kweli kweli. Kitaaluma ninayo shahada ya uhasibu na fedha kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, shahada ya uzamili ya sayansi na fedha, yani MSc Finance kutoka Chuo Kikuu cha Strathclyde, Glasgow, Scotland. Nimehudumu miaka 20 katika nafasi ya ubunge jimbo la Kisesa na nimekaa kwenye kamati mbalimbali za kibunge tofauti tofauti za kudumu za bunge. Nimewahi kuwa mbunge kamati 7. Katika ubunge wangu huu ambao nimedumu ndani ya bunge nimekaa zaidi ya kamati 7. Na nimewahi kuwa mbunge pia wa bunge la Afrika, yani PAP, kwa miaka 5. Nimewahi kuwa kamishna wa tume ya vyuo vikuu TCU miaka 6. Nimewakilisha bunge, nikiwakilisha bunge. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi miaka hiyo ya nyuma, nayo kwa muda wa miaka 5. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa za Chama cha Mapinduzi miaka 23. Nimekuwa mjumbe wa mikutano mikuu ya mkoa, mjumbe wa halmashauri, mjumbe wa mkutano mkuu taifa kwa zaidi ya miaka 20. Pia nimekuwa mtumishi katika nafasi mbalimbali kama afisa mtendaji wa kata kwa maana ya WEO, na nimewahi kuwa mhasibu mkuu wa kitengo cha nimewahi kuwa mhasibu na mkuu wa kitengo cha manunuzi katika halmashauri ya wilaya ya Meatu, naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira miaka 2, na waziri wa mifugo na uvuvi miaka 3. Pia niliwahi kuwa mtiania wa nafasi mbalimbali. Moja, nimewahi kuwa mtiania wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka 2015. Mwaka 2022 pia nilikuwa mtiania wa nafasi ya kugombea nafasi ya spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Pia nimekuwa kwenye tume mbalimbali ambazo zimekuwa zikiundwa na baadhi ya viongozi akiwemo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika. Na Hivyo uzoefu huo unanipa uwezo mkubwa wa kumudu majukumu yote ambayo nayoyaomba, hata hii nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na imudu kupitiliza. Mwakilishi wa wananchi kwa miaka 20, kama nilivyoeleza hapo mwanzo, nimetumikia nchi yangu kwa weledi na mapenzi ya dhati nikiwa mwakilishi wa wananchi wa miaka 20. Katika kipindi hiki ni muhimu sana kujipima na kujitathmini. Labda kwa kifupi tu, kwa maana ya napotarajia kuomba nafasi kubwa kama hii, watu watakiwa wajue, je, ulikotoka huko, ulipokuwa waziri mambo yalikuwaje? Ulipokuwa mbunge mambo yalikuwaje? Kwa ufupi tu kwamba nimesimamia na kuhakikisha, kwa mfano jimbo la Kisesa, jimbo ambalo nilikuta sekondari ilikuwa moja tu, jenga sekondari 16 mpya, sehemu kubwa kwa nguvu za wananchi, na baadhi ya shule zingine mpya ambazo tumejenga kwa hivi karibuni. Na nimesimamia na kuhakikisha ujenzi wa nyumba, madarasa, nyumba za walimu, maabara, maktaba, hosteli, ununuzi wa vitabu, vifaa vya tehama, madawati katika shule za msingi, kwa maana ya kuhakikisha bajeti ya serikali, lakini pia na kutoa mchango mbalimbali bunge. Unapoona shule haina madarasa, shule haina madawati, shule haina vitabu, unahakikisha unaingilia kati na kuhakikisha kwamba mambo hayo yanatatuliwa. Nimesimamia na kuhakikisha ujenzi wa zahanati 15 na kutoka kwenye zahanati wakati naanza jimbo zima lilikuwa na zahanati 12. Kituo cha afya kilikuwa kimoja, na sasa hivi tunayo vituo viwili vya afya na vinafanya kazi nzuri sana mpaka ya upasuaji, na watu mpaka wanachukuliwa kutoka kwenye majimbo mengine kuja kufanyiwa upasuaji katika kituo cha afya cha Mwandoya ambacho tumekiboresha sana na kuwa na wataalamu wa kila aina, na kwa hiyo wanafanya mpaka huduma zingine ambazo zingeweza kufanywa Bugando wakati mwingine zinafanywa pale kwenye kituo cha afya. Wakati naingia ubunge kulikuwa na mradi mmoja tu wa maji ya bomba ambao ulikuwa ni Igobe Mwandoya. Katika kipindi changu nimesimamia na kuhakikisha ujenzi wa miradi mipya 8, na hii inajumuisha vijiji vingi tu ndani yake. So ni miradi 8 lakini ndani yake ni zaidi ya vijiji 20 maji ya bomba, lakini tumeweka pampu za maji zaidi ya 1150. Kwa hiyo wananchi karibia kila sehemu wanapata huduma za maji, na wale ambao hawana huduma ya maji, hawajafikiwa na huduma ya maji, mipango mizuri ya kufikiwa huduma ya maji inaendelea, ikiwemo kuyafikisha maji ya Ziwa Victoria katika jimbo la Kisesa ambalo litachukua takriban nusu ya jimbo zima litapata maji kupitia ya kutoka Ziwa Victoria. Awali kabla sijaingia madarakani, jimbo lilikuwa na barabara mbili tu, yaani barabara ya Kisesa Ngoboko Junction na Sola hadi Sakasaka, na hapakuwepo na daraja hata moja. Katika uongozi wangu nimefanikiwa kupandisha hadhi barabara ya Kisesa Mwandoya hadi Ngoboko Junction yenye urefu wa kilomita 71 kutoka TARURA kuwa TANROADS na kuhakikisha ukarabati mkubwa umefanyika katika barabara ya Sola hadi Sakasaka, na hivi sasa inapitika muda wote. Kwa fahari kubwa ninasema hii leo kata zote, vijiji vyote vya jimbo la Kisesa vimeunganishwa na barabara na kuna madaraja na makarabati kila kona. Kwa ujumla kilomita 861 zimejengwa, madaraja 37, makarabati 909 yamejengwa katika jimbo la Kisesa katika kipindi hiki cha miaka 20 na kulifanya jimbo, kata, vijiji kupitika muda wote. Leo hii magari ya abiria, mizigo yanafika kila kijiji na kukuza uchumi na kuboresha huduma za afya. Ni majimbo machache sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo unaweza kukuta kwamba kuna barabara kila kijiji na kuna madaraja kila mahala. Jimbo la Kisesa hakuna kijiji ambacho wanaweza kuzuiwa mto kwa sababu lazima kuna alternative daraja, na vile vile kuna hayo madaraja ambayo yamejengwa na barabara hizo nilizozieleza. Miaka 20 iliyopita jimbo la Kisesa halikuwa kwenye ramani kabisa ya mawasiliano, lakini leo mwaka 2025 tumehakikisha ujenzi wa minara zaidi ya 20 katika vijiji mbalimbali vya jimbo la Kisesa, licha ya kwamba bado kuna changamoto ya mawasiliano katika baadhi ya kata kama Isengwa, Mavuma, Lingeka na kijiji cha Mbaragani. Ninayo faraja kubwa kwamba mawasiliano haya yanapatikana katika sehemu kubwa ya jimbo la Kisesa. Katika uongozi wangu nimekuwa nikisisitiza kuwa wananchi wenzangu na watumishi watumie fedha vizuri zitokanazo na kilimo, mifugo na biashara, kutumika vizuri kwa maendeleo na familia badala ya kufanyia anasa au mtu mmoja katika Au kutumiwa mtu mmoja katika familia. Leo ninayo furaha kubwa katika jimbo la Kisesa, wananchi wamejenga nyumba nzuri nzuri za bati na za kisasa. Jimbo linameremeta. Nyumba za matembe zimepungua kwa kiasi kikubwa. Tumeshuhudia familia nyingi zikisomesha watoto sasa katika shule za serikali na binafsi hadi vyuo vikuu ndani na nje ya nchi. Wananchi kwa wingi wanamiliki zana za kilimo kama matrekta, plau, maksai na kadhalika. Wananchi wengi wanamiliki baiskeli, mikokoteni, pikipiki na magari kwa ajili ya usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo unaweza ukaona maendeleo binafsi ya wananchi katika kipindi hicho. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu kwamba kazi kubwa imefanyika. Ukifika jimbo hilo la Kisesa, ukichukua miaka ile ambayo niliyoingia mimi mwaka 2005 na leo, utaenda kushuhudia mabadiliko makubwa sana, na wananchi wanakubali na wanafurahi huo uwakilishi wa mbunge wao katika kipindi hicho cha miaka 20. Masuala ya kitaifa. Katika ngazi ya kitaifa, yapo mambo mengi niliyoshiriki na kuyasimamia kikamilifu na matokeo chanya kupatikana, ambapo najivunia sana katika uwakilishi wangu bungeni. Najivunia sana katika uwakilishi wangu bungeni kupitia maswali, kupitisha bajeti, utungaji wa sheria, uliziaji wa mikataba na maazimio ya bunge. Nitatoa mifano michache, na nyinyi hapa wahariri mnajua wakati mwingine bunge liliokuwa likiwaka moto kwa hoja nzito, misili ya paa za bunge kutoboka kutokana na hoja zilizokuwa zinamwagwa ndani ya bunge hilo. Kwa hiyo nyinyi si wageni, kwa sababu mnafanyia uhariri hapa hapa nchini, mengi mmeyashuhudia na mmeyaona kwa vitendo. Namba moja, mapambano dhidi ya wizi, rushwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha na mali za umma. Michango yako imekuwa fikirishi ndani na nje ya bunge na kusaidia mamlaka zingine za usimamizi na ukaguzi kuchukua hatua. Itakumbukwa michango yangu juu ya bwawa la Mwalimu Nyerere, SGR, mifumo ya TEHAMA, katakata ya umeme, mikataba, mikopo ya serikali na matumizi ya serikali na uchambuzi wa taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, ambapo mwaka 2021 2022 na mwaka 2022 2023 nilionyesha jedwali la namna mapato ya serikali yanavyopotea na matumizi mabaya ya fedha na rasilimali za umma yenye jumla ya zaidi ya shilingi trilioni 30. Na katika maoni na mapendekezo ya Tume ya Rais ya maboresho ya kodi nilionyesha pia kwamba nchi yetu inapoteza kila mwaka zaidi ya trilioni 42 kila mwaka. Pia itakumbukwa nilivyoshiriki katika tume ya Spika wa Bunge Mheshimiwa Anna Sembamba Makinda ya kuchunguza kashfa ya Tegeta Escrow kuhusu uchotaji wa zaidi ya shilingi bilioni 306 katika mwaka 2014. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Uchumi, Viwanda na Biashara, na wenzangu akiwemo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya PAC na marehemu Deo Haule Filikunjombe aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ludewa na makamu mwenyekiti wa kamati ya PAC, ambapo tulitaka hatua kali zichukuliwe kwa wahusika na kurejesha fedha za umma zilizokuwa zimekwapuliwa na mafisadi. Sisi watatu niliowataja tulikesha usiku kucha kwenye ofisi za bunge tukilinda taarifa ya kamati iliyokuwa inachapwa hadi ilipokwenda kuwasilishwa bungeni siku iliyofuata. Mikataba ya APTL Songas ilianza kumulikwa na kuanza kuvunjwa. Sasa leo hii anaweza kusema kiongozi hapa anagombea nafasi ya urais, uzalendo wake haujawahi kupimwa hata kwa chembe moja. Hapa sisi tungekuwa dhaifu, watu watatu tu hapa tulikuwa na uwezo wa kuiuza hii ripoti na tuliisindikiza, tukakesha kuanzia kuchapwa usiku huo. Na niliona na majuzi hapa zile picha zilikuwa zina trend, Mheshimiwa Deo Filikunjombe alikuwa amekaa na shuka, zilikuwa zina trend, ilikuwa inaweza kuuzwa na imesubiriwa pale chini, yani wale manyang'au yale yamesubiri pale chini, yani kwamba mkiacha kidogo tu anaondoka naye, na mapendekezo yote yanaweza kuchakachuliwa na jitihada zote zikaishia pale. Pia katika kipindi cha mwaka 2021 mwaka 2025 michango yangu pamoja na waheshimiwa wabunge wengine ilimpelekea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuamua kuunda Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ili kuchunguza kwa kina na kutafuta suluhisho la kudumu la udhibiti wa upotevu wa fedha za umma na kuongeza mapato ya serikali.
Baada ya kuwasilisha maoni yangu na mapendekezo yangu yenye kurasa 235 kwa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi, Sekretarieti ya Tume ilinijibu kwa barua pepe ya tarehe 18 Februari 2025 iliyosomeka kama ifuatavyo: Mheshimiwa Mpina, tunakiri kupokea maoni yako kuhusu maboresho ya mifumo ya kodi nchini. Maoni na mapendekezo uliyoyatoa ni mazuri, yameandikwa kwa ufasaha na tutayazingatia katika uchambuzi ili kupata mapendekezo ya pamoja. Kwa hakika yatalenga kuboresha mfumo wa kodi nchini. Tunakushukuru sana. Sasa hakuna mtu ambaye hii tume hii ya maboresho ya kodi, ile sekretarieti yake imesukwa na watu ambao ni very professional. Wamesoma hizo kurasa zangu 235 wakashindwa kukosoa ukurasa hata mmoja. Ni uzalendo tupu kutoka ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho. Na kuandika kurasa hizi 235, hii sio essay, ni fakti, takwimu, taarifa nyeti za taifa, taarifa nyeti na maono ya mbali ya ujenzi wa taifa letu. Sasa angalieni wagombea wote hao wanaogombea kama waliwahi kuandika hata kurasa 5 kushauri mikataba mibovu. Katika kipindi chote nimekuwa nikishauri serikali kuhusu uzingativu wa sheria katika kuingia mikataba nchini ili kuepuka hasara zinazoweza kusababishwa na mikataba mibovu, kwani baadhi ya mikataba hata ile ya rasilimali imekuwa ikiingiwa kwa usiri na bila ridhaa ya Bunge na hata mwanasheria mkuu wa serikali. Mfano, mikataba iliyoingiwa waziwazi ni mikataba ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi, mikataba ya SGR, mifano ya mikataba niliyoipinga waziwazi ni mkataba wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Kuna mikataba 74, serikali imeshatangaza mikataba 74 ya ubia, na mingi ya ubia hii inayotangazwa kuingia au iliyoingiwa, nyingine inahusu rasilimali za umma. Sheria yetu ya rasilimali za umma inataka rasilimali zote za taifa hili, hakuna mkataba utakaoingiwa bila kuridhiwa na bunge na bila mkataba huo kufikishwa bungeni. Lakini serikali imekuwa ikiingia mikataba kwa kiburi kabisa, wanaingia mikataba ya rasilimali bila kulihusisha bunge, na sasa hivi tuna mikataba 43 iliyoingiwa na serikali bila kuambiwa bunge, na kama hajaambiwa bunge maana yake hawajaambiwa wananchi. Sasa kama hawajaambiwa wananchi, kuna siku mtaambiwa ardhi yote hii ishauzwa, kwa sababu ndizo rasilimali. Ndio maana tukaweka zile sheria za rasilimali zote mbili za mwaka 2017 ambazo zinataka rasilimali za taifa hizi lazima ziwe zimefika bungeni. Lakini mikataba mingine hii ya kawaida kama mkataba wa SGR, mkataba ule wameingia wamezidisha trilioni 3.4. Yaani ule ujenzi wa loti ya kutoka Makutupora kwenda Tabora na Tabora Isaka na baadaye Tabora kwenda Kigoma, bei halisi imezidishwa kwa trilioni 3.4. Trilioni 3.4 iliyozidi, fedha iliyozidi, maana yake imewekwa, yani ni sijui niseme, lakini ndio hivyo. Mfano mikataba niliyoipinga kama hivyo nilivyoeleza, mkataba wa ABC plus F ambao wenyewe niliupinga siku hiyo hiyo tu unasainiwa, nikakataa kata kata, mpaka bunge wenzangu wanakaa wananishangaa, mpaka na mimi mwenyewe jimboni kwangu, jimbo langu lilikuwa linahusika, kulikuwa na kilomita nyingi tu za lami, nadhani zaidi ya kilomita 30 ilikuwa inapita jimboni kwangu, lakini nikataa. Watu wote wakasema huyu Mpina huyu sijui kitu gani, na ulikuwa na thamani ya shilingi trilioni 3.77. Nilipinga siku ya kwanza ya kusainiwa na watu wote wakasema imekuwa vile imekuwa vile, lakini baada ya Disemba 2024 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anawaapisha mawaziri Ikulu ndogo Zanzibar, alitangazia umma kuufuta mkataba huu wa ABC plus F kwa kuwa hauna tija na kwamba wakandarasi wameshindwa kutimiza masharti ya mkataba. Mgombea wenu huyu mkataba siku ya kwanza unasainiwa, mimi nikaukataa. Serikali ikakaa miaka miwili ikiwa na maneno ya uongo kwa wananchi kwamba itawajengea barabara za lami. Wamekaa miaka miwili ndio wanakuja kugundua kwamba huu mkataba wa ABC plus F wenye thamani ya trilioni 3.775, trilioni 3.775 wenye wananchi walikuwa wameahidiwa watajengewa barabara za lami zaidi ya kilomita 2000 nadhani na 85 kilomita. Kwa hiyo mwaka wa kwanza uongo, mwaka wa pili uongo, na wakakaa na matarajio hewa.
Na wakaondolewa kwenye mipango ya serikali kwa sababu kuna ABC plus F ambao ni mkataba fake. Baada ya miaka miwili wao serikali ndio wanakuja kugundua kwamba huo mkataba ni fake. Lakini kijana wenu niliukataa siku ya kwanza. Kwa nini nisifai kwenye hii nafasi nayo? Pia tarehe 6, maneno yangu niliyoyasema miaka miwili iliyopita, tarehe 6 Disemba 2024, aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Aidan Maruko Kabudi alikiri kuwa kuna mikataba mingi mibovu inayoingiwa kwa siri serikalini na mingine bila ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, bila ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kushirikishwa. Hili lilisisitizwa na kuelezwa kwamba tunapoharibu kwenye majadiliano na mikataba, gharama zake tutakuja kuzilipa mbele ya safari. Hivyo basi serikali imeahidi kushughulikia suala hili kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kuunda chombo cha kusimamia mikataba nchini. Sasa kama swala la mikataba ni jambo nyeti ambalo unaweza ukafunga mkataba wowote, hata mkataba wa kuiuza nchi. Sasa kama kuna mikataba inaingiwa kwa usiri, kama kuna mikataba inaingiwa bila bunge kujua, kama kuna mikataba inaingiwa mingine hata bila mwanasheria wa serikali kujua, mwanasheria wa serikali kabisa ambaye ndio amepewa jukumu kisheria la kusimamia mikataba yote. Mkataba unaingiwa na unalipwa na unakuwa executed mpaka kila kitu. Sasa si ni ishara kwamba waliopewa dhamana ya kusimamia wameshindwa, watupishe tuongoze nchi. Tarehe 5 Juni mwaka 2025, serikali iliwasilisha bungeni mswada na mambo mengine madeni ya serikali. Katika nyakati tofauti tofauti nilipingana na waziri wa fedha kuchukua mikopo zaidi kiasi kilichoruhusiwa na bunge na fedha za mikopo kutumika bila kupitia mfuko mkuu wa serikali, kwani ni kinyume cha sheria na katiba ya nchi. Kukopa fedha ambazo hazikuwa sehemu ya bajeti iliyoidhinishwa na bunge katika mwaka wa fedha ni kwenda kinyume na matakwa ya ibara ya 137 kifungu ibara ndogo ya pili ya 3 A na B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 43 cha sheria ya bajeti sura ya 439 ambazo zinataka serikali kuwajibika kuwasilisha bungeni mapendekezo ya kuomba ridhaa ya bunge nyongeza ya bajeti pale inapolazimu. Pia mikopo na kufanya matumizi bila kupitia mfuko mkuu wa serikali ni kinyume cha kifungu cha 12 cha sheria ya fedha ya umma sura ya 348 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura ya 134 na kwa mujibu wa ibara ya 135(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo, taarifa ya CAG imeonyesha kwamba katika mwaka wa 2020 na 2021 na 2021/22 na 2022/2023 imeripotiwa zaidi ya trilioni 3.784 zimekopwa zaidi ya kiwango kilichoidhinishwa na Bunge, na serikali ilikopa fedha na kufanya matumizi bila kupitia mfuko mkuu wa serikali wa jumla ya shilingi trilioni 7.495 kwa miaka mitatu, na hapo nimeondoa mwaka wa 2023/24 na mwaka 2024/25. Sasa kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakataza serikali kukopa fedha zaidi ya bajeti iliyoruhusiwa na Bunge, na kwa mantiki kwamba ukichukua fedha, ukikopa fedha ambayo haijaruhusiwa na Bunge, maanake hata matumizi yake hayajaidhinishwa na Bunge. Sasa wewe unayatoa wapi mandeti ya kuchukua hizo fedha kwa miaka mitatu tu? Ukijumlisha na hiyo miaka mingine niliyoiacha, unaweza kukutana karibia na trilioni 5 au 7 ambazo zimekopwa na serikali bila idhini ya Bunge na bila kibali cha Bunge. Maana hata matumizi hayo wanajua wao serikali, wa Bunge hawayajui, kwa sababu hayakuletwa ndani ya Bunge na wala hayakuidhinishwa na Bunge. Lakini pia trilioni hizi 7.495 kama hazikuwekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali, sasa zilisambazwaje? Zilipelekwaje? Na sheria inasema fedha zote zinazokusanywa na serikali ziwe za mapato, ziwe za mikopo, zinatakiwa ziingie kwenye mfuko mkuu wa serikali. Sasa kwa nini hazikuingia kwenye mfuko mkuu wa serikali mpaka kiwango hicho cha trilioni 7? Mpaka Kiwango hicho cha takriban trilioni 3.78 katika miaka mitatu tu. Ranchi ya Taifa ya Mifugo ya NARCO ya Kongwa kugeuzwa shamba la alizeti. Katika bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2022-2023, serikali ilileta mapendekezo hili kugeuza ranchi ya taifa ya mifugo NARCO ya Kongwa kuwa shamba la alizeti. Mimi na wenzangu tulishauri serikali kuachana na mpango huo na kuwa eneo hilo ni kwa ajili ya mifugo na lina miundombinu mingi ya maji, malisho, mabwawa, majosho. Tulisisitiza badala ya ranchi hiyo ya wafugaji kuporwa kwa ajili ya kilimo cha alizeti, waende wakatafute mapori huko kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Hizi ranchi zimewekwa kwa ajili ya mifugo, alafu hapa na hapa kinatokea kilimo cha alizeti. Hapo ukiangalia kuna maslahi binafsi pale, kuna maslahi ya umma hapo? Jibu ni kwamba hakuna maslahi ya umma. Maslahi ya watumishi wa umma. Katika kipindi chote cha uwakilishi wangu mimi na baadhi ya wabunge wenzangu tulitetea kwa nguvu kubwa watumishi wa umma kuboreshewa maslahi yao, kwa kuwa watumishi wa umma ndio injini ya utekelezaji wa shughuli zote za serikali. Tulihakikisha kuwa watumishi wa umma wanapata mishahara mizuri, wanalipwa malimbiko ya madeni na mishahara, madai ya likizo, safari, mafunzo na maslahi mbalimbali. Tulipambana kikokotoo cha wastaafu hadi kuhakikisha kwamba walau kinapunguza manunguniko ya wananchi, na watumishi wote nchi nzima wanajua kwamba hawawezi watumishi wao wa umma ambao wanajitoa kufanya kazi kubwa. Madaktari wako maofisini wanaokoa maisha ya watu, walimu wako madarasani wanafundisha vijana wetu. Inafika mahala hata kuongezwa mshahara tu inakuwa mpaka hisani, mpaka watu washikwe miguuni ndio wapandishe mishahara ya watumishi wa umma. Hawa watumishi wa umma nayo haki, walishajitoa, wametoa muda wao, wametoa na fursa zote za kwao kwa ajili ya kulitumikia taifa. Lakini watumishi wote wa umma Tanzania nzima wanajua sauti yao ndani ya bunge. Huwezi kutaja wabunge wawili au mmoja ukamwacha Luhaga Joelson Mpina katika utetezi wa maslahi yao. Sasa kwa sababu nilikuwa nawatetea tu, ndio maana sasa hivi nimeomba sasa nikaamue mwenyewe. Sasa kama mtetezi anaenda kuamua, maana ni habari njema kwa watumishi wa umma inakuja. Ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kulikuwepo na danadana nyingi zilizopelekea kushindwa kukamilika kwa wakati kwa ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere ambalo kwa mujibu wa mkataba ilipaswa kukamilika mwaka Juni 2022. Hapa pamoja na wabunge wenzangu tulitumia fursa vizuri sana kuibana serikali na kuisimamia kikamilifu mradi huo na kuchukua hatua kikamilifu kwa mkandarasi kuhakikisha kwamba ucheleweshaji usiokuwa na msingi unaondolewa. Nyinyi ni mashahidi, ilikuwa ni bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere. Mambo yote, excuse za aina zote, mara unajua bwawa limefanya nini, mara COVID imechelewesha, tulizikataa. Na leo Watanzania wanashuhudia bwawa la Mwalimu Nyerere limejengwa, limekamilika, jumla ya megawatts 2115 zinatoka, na sasa tunakuwa na umeme wa kutosha kupeleka mahala pote. Hali ya umeme katika kipindi cha Novemba 2022, taifa liliingia kwenye mgogoro mkubwa wa uhaba wa umeme, ambapo katakata na migao ya umeme isiyoisha ilikuwa ni kila siku na kuleta malalamiko makubwa kwa wananchi, viwandani, sehemu ya kutolea huduma na majumbani. Mimi pamoja na wabunge wengine tulilalamikia sana jambo hili, kwani kulikuwa hakuna sababu za msingi zilizokuwa zikitolewa wakati huo na serikali. Na wakati huo mara mahitaji ya umeme yameongezeka, wakati takwimu zinaonyesha kuna ziada ya umeme, mara mabwawa yamekauka maji, wakati kuna mafuriko nchini. Mara mitambo na miundombinu ya kusafirisha umeme haijafanywa matengenezo kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita. Kulikuwa na maneno kama hayo yanatolewa. Wakati mwingine kuna mafuriko kabisa, wananchi wengine wanaokolewa kule, alafu naambiwa mabwawa ya maji hayana maji, mabwawa yanayofua umeme hayana maji. Ni Tanzania tu unaweza kukuta habari za namna hiyo. Sasa utapeli wa namna hiyo ndio maana tunasimama na kugombea tu hizi nafasi ili sasa tukafanye maamuzi sahihi kwa ajili ya Watanzania. Hoja hizi zote hazikuwa na mashiko yoyote, na mambo mengine yalijitokeza. Kwa mfano, taarifa ya CAG ya mwaka 2022-2023 inaonyesha kuwa shirika la umeme Tanzania TANESCO liliajiri watumishi 6 katika nafasi nyeti za maamuzi bila tangazo na bila kufanya usaili wa ushindani, na watumishi hao hawakujulikana walipatikanaje hadi kuajiriwa katika shirika hilo la umma. Sasa ni Tanzania tu unayoweza kukuta mzao wa namna hiyo. Taasisi muhimu, shirika muhimu kama TANESCO, unakuta wakurugenzi wake wamepatikana kwa njia za mchongo, hazijulikani, haijulikani walivyopatikana, Wameajiriwa katika nafasi ya directors watumishi 6. Kwa nini kusiwepo na katakata za umeme zisizokuwa na kichwa wala miguu? Kwa nini yasiwepo mambo ya ovyo? Lakini mtakumbuka namna nilivyolisimamia swala la katakata ya umeme. Hatua kwa hatua, nilikuwa najua Watanzania wanavyoteseka. Uzalishaji viwandani ukaanguka, bei zikapanda kwa sababu ya swala ya function ya demand and supply. Wazalishaji viwandani hawana bidhaa, obvious lazima bidhaa zipande. Bidhaa za ujenzi zikapanda, mahitaji muhimu mpaka sabuni zikapanda karibia maradufu, kila kitu kikapanda. Na sababu zingine za kushindwa kusimamia mfumuko wa bei ambazo zilikuwa zinafanywa na serikali hii ya CCM. Azimio la Bunge la kuondoa kigezo cha JKT na KCU kujiunga na majeshi ya ulinzi na usalama. Azimio hii nilipinga ndani ya bunge na kupelekea kupiga kura ya wazi ya hapana, nikiwa mbunge pekee katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilifanya haya kwani niliamini kuwa shughuli za ulinzi na usalama ni wito na sio sehemu ya kujipatia ajira kama inavyoelezwa. Tuna vijana wengi wa Kitanzania ambao tayari wamemaliza mafunzo ya JKT na KCU. Hivyo kitendo cha kuondoa kigezo hicho ni hujuma kwa vijana hao ambao kwa sehemu kubwa ni watoto wa maskini na haitusaidii kutatua tatizo la ajira nchini. Pia ifahamike kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vina imani zaidi ya vijana waliopata mafunzo ya awali ya kijeshi kujiunga na majeshi mbalimbali. Vijana wa JKT wa kujitolea wamekuwa wakikaa kwenye makambi ya jeshi miaka 2 hadi 3 wakijifunza mafunzo ya kijeshi, uzalendo, moyo wa kupenda kazi na nchi yao na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Pia vijana kwa mujibu wa kidato cha sita wamekuwa wakihudumu kwa miezi 3, hali ambayo inawapa nafasi nzuri zaidi ya kumudu mafunzo na kufanya vizuri zaidi katika kozi zao za kijeshi, yani military drill. Lakini pia vijana hao huwa wameshakula kiapo cha utii, uaminifu na uhodari, hivyo kuwa tayari kulitumikia taifa lao katika mazingira ya aina yoyote na wakati wowote watakapohitajika. Vijana wanapohudumu mafunzo ya JKT, maafande hupata nafasi ya kuangalia vijana kwa karibia mienendo yao, kwa karibu mienendo yao, uraia wao, uzalendo wao, na baadhi ambao huonekana kuwa na mashaka husitishiwa mikataba na kuondolewa kambini na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Aidha, nilitoa tahadhari kuwa endapo bunge litapitisha azimio hilo, kuna uwezekano mkubwa nchi majirani zetu na mahasimu wengine kutumia mwanya huo kupenyeza vijana wasio raia wa nchi yetu na kuhatarisha usalama wa nchi. Hivyo ni muhimu kuendelea kuvipa nafasi vyombo vyetu viendelee kututengenezea jeshi imara kupitia mbinu mbalimbali walizojiwekea, yani center of gravity COG, kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Hatua iliyochukuliwa na serikali kupitia Waziri wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax, aliliambia bunge kupitia hotuba ya bajeti ya mwaka 2025/26 tarehe 20 Mei 2025, ambapo alieleza umuhimu wa vijana kupitia mafunzo ya JKT kabla ya kuanzishwa kwa kabla ya kujiunga na majeshi ya ulinzi na usalama nchini. Na kwa ujumla hili azimio la bunge lililopitishwa na bunge, jeshi letu la wananchi lilienda kulikataa. Siku ile ya bunge nilipiga kura peke yangu na spika akasema kura moja tu, na ndio ilikuwa ya Mpina kwamba hatuwezi kupeleka mambo ya siasa mpaka kwenye majeshi. Tunahitaji kama sasa hivi tuna kauli ya mkuu wa majeshi CDF akisema kwamba kuna watu ambao wameajiriwa mpaka kwenye nafasi za juu za uteuzi za serikali ambao sio raia wa nchi hii. Unaweza kwenda na mchezo huo huo, unataka kurecruit vijana kuwapeleka jeshini, unasema kwamba anaweza akachukua mtu yoyote tu ambaye hata yule ambaye hajapitia JKT. Kwa hiyo siku ile nilipingwa, lakini baadaye ilipoenda bungeni serikali wakaenda kubadilika kusema kwamba hilo jambo halitawezekana na vijana wataendelea kuchukuliwa kupitia JKT.
Uingizaji wa bidhaa feki na zisizokuwa na ubora. Hapa nataka kusema tu kwa kifupi kwamba nilipinga sana kitendo cha serikali kuondoa kigezo cha cheti cha COC katika kuingiza bidhaa za kutoka nje ya nchi, kwani niliamini kuwa uamuzi huo utasababisha uingizaji holela wa bidhaa feki, bidhaa bandia na zisizokwisha muda wa matumizi na zisizo na ubora, kwa kuwa TBS haina watumishi wa maabara wa kutosha kufanya vipimo na ukaguzi wa bidhaa hizo zinazoingia nchini kwa sasa. Hivyo maamuzi haya yalihitaji maandalizi na sio kwa kukurupuka. Sasa kama tulikuwa tunatumia cheti cha COC kuconfirm, tunafanya ile PVOC kabla ya bidhaa hazijasafirishwa kuingia nchini, zinakuwa zimekaguliwa kwanza, kwa maana ya kwamba nchini hatukuwa na maabara. TBS haina ile capacity ya watumishi wa kutosha, haina maabara ya kutosha. Ndio maana tulianzisha huo utaratibu wa PVOC. Lakini PVOC pia inasaidia mfanyabiashara, badala ya kubeba bidhaa mpaka azifikishe hapa nchini aje aambiwe kwamba hizo bidhaa ni fake au bandia. Maanake mtakuwa mmepoteza fedha za kigeni, lakini mtakuwa mmemfilisi mfanyabiashara huyo. Kwa hiyo unapomkagua mapema, kwa sababu saa nyingine bidhaa fake huwezi ukazigundua kwa macho. Bidhaa bandia huwezi kuzigundua kwa macho, bidhaa zisizokuwa na ubora saa nyingine huwezi kuzijua kwa macho. Kwa hiyo unapofanya PVOC kwa maana ya ukaguzi kabla ya kusafirisha bidhaa kuzileta nchini, unakuwa unajua in advance. Sasa kwa usimamizi huu legelege, na wakati mwingine anayetunga hizi sheria na kufuta hizi sheria, wakati mwingine ni biashara zake. Amepata dili la kuingiza bidhaa feki ndani ya nchi, wanaenda bungeni wanafuta sheria. Sasa kwa uzembe wa namna hiyo, Watanzania wameingia kwenye matatizo makubwa ya kula vitu visivyokuwa na ubora, ya kupata bidhaa zisizo na ubora. Watu wanalipukiwa na vifaa vya umeme majumbani leo kila siku, magari wananunua matairi feki yanapasuka kila leo, wanakula chakula chenye sumu na kupata magonjwa kwa sababu ya ulegelege wa usimamizi, watu waliokosa msimamizi au kuwekwa watu kwenye maeneo nyeti, kuwekwa watu ambao hawana uzalendo. Yeye analenga tu, akishakula marushwa yake yale basi anaamua chochote kile anachoona kiko mbele yake. Yapo mengi ambayo nimefanya ya utekelezaji wa majukumu yangu ya uwakilishi na nimeyafanya katika utekelezaji kwa msingi ya muda. Naomba niishie hapa katika tathmini hii, lakini naamini pia tathmini hii inatoa mwanga kwa watu kuelewa Luhaga Joelson Mpina ni mtu wa aina gani. Ni imani yangu kwamba tathmini hii itawaonyesha uwajibikaji, mwenye maarifa na maono ya muda mrefu. Mimi Luhaga Joelson Mpina ni mzalendo na nina mapenzi ya dhati na nchi yangu, na sifanyi maigizo. Na hata wale ambao wanazungumza mara maigizo mara nani, wapimeni hata kwa kipengele kimoja tu, kwa sababu watu wengine wamejaliwa kuongea ongea tu, naongea tu, huna fact hata moja. Yaani wewe unayezungumza unaweza kujilinganisha na Mpina, mtu ambaye katika muda wote wa mapambano hakuwahi hata kwenda likizo, hakuwahi hata kuomba ruhusa ya siku moja. Amekaa muda wote kuhakikisha kwamba anatoa mchango mkubwa kwa serikali kwa ajili ya kurekebisha makosa yanayofanywa na kwa ajili ya kutoa ushauri sahihi ili tuweze kujenga nchi yetu. Utekelezaji wa majukumu ya naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira na waziri wa mifugo na uvuvi. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, wanahabari, wahariri, yapo mengi yanayoelezwa kuhusiana na wakati huo nikihudumu katika nafasi ya naibu waziri na waziri wa mifugo na uvuvi. Naomba kwa upekee, kwa uchache nieleze na kufafanua kuhusu uzoefu wangu kama waziri wa mifugo na uvuvi, hususan katika maeneo ya hususan kuelezea baadhi ya propaganda ambazo zinaenezwa. Ngine mara alichoma nyavu, mara alichoma nyavu. Na hii nadhani wanadhani kwamba ndiyo eneo pekee ambalo Mpina hapa hana maelezo. Wakati naapishwa kuwa waziri wa mifugo na uvuvi mwaka 2017, nilikuta uvuvi haramu, kutumia nyavu haramu Na mabomu ulikuwa umekithiri katika maeneo yote ambapo shughuli za uvuvi zilikuwa zikifanyika na kusababisha rasilimali za uvuvi kupungua kwa kiasi kikubwa na pia kuhatarisha maisha ya binadamu na viumbe wengine majini. Mfano, katika ziwa Victoria, samaki aina ya sangara wazazi walibaki asilimia 0.4 tu. Samaki wachanga walifikia asilimia 96.6. Samaki wanaoruhusiwa kuvuliwa kisheria walibaki asilimia 3.3 tu. Yaani samaki wenye urefu wa sentimita 50 hadi sentimita 85. Na wastani wa urefu wa sangara ulipungua na kubaki asilimia 16 tu. Huku upande wa ukanda wa bahari, yaani Moa Tanga hadi Msimbati Mtwara, milipuko ya mabomu ilikuwa ikilipuka kila saa. Licha ya nchi yetu kuwa na eneo kubwa la maji, yani bahari ya Hindi, tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, tuna mito na mabwawa ya Nyumba ya Mungu, Mtera na kadhalika. Lakini nchi ilianza kutegemea samaki kutoka nje ya nchi. Viwanda vya samaki kufungwa, ajira kutoweka, bei ya samaki kupanda na serikali kukosa mapato. Nilisimamia wizara hii kikamilifu katika eneo hili ambapo Operation Sangara pamoja na operation nyingine Jodari na Operation Mati zilizinduliwa, ambapo zililenga kukomesha uvuvi haramu na biashara haramu na mazao ya uvuvi katika maeneo ya uvuvi, mipaka, masoko, viwandani na maeneo mengine, hali iliyopelekea samaki kuongezeka na mapato ya serikali kuongezeka maradufu. Kupitia operesheni hiyo, mafanikio makubwa yalipatikana, ikiwemo kukamata na kuteketeza kwa moto jumla ya vipande 1,280,906 vya nyavu haramu. Na hapa watu wanapotaka kuzungumza wasipotoshe kwamba alichoma nyavu, alichoma nyavu haramu. Na hapa naeleza nyavu zilizochomwa haramu ni vipande 1,280,906 haramu, na watuhumiwa 14,384 walikamatwa na kutozwa faini na wengine kufikishwa mahakamani. Na watuhumiwa hao 323 kutoka nje ya nchi walikamatwa wakivua katika maeneo ya nchi yetu kinyume cha sheria na huku wakitumia zana haramu. Kwa hiyo Mpina alichoma nyavu haramu, na sasa nasema nilizichoma hizo nyavu haramu kwa sababu haziruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Haziruhusiwi kwa mujibu wa sheria, na sheria inasema zichomwe. Kwa hiyo wewe kama waziri, waziri ni sheria, na sheria hiyo ni ya mwaka 2009 ambayo Mpina haja 2003, sheria ya uvuvi ni ya mwaka 2003 na kanuni za uvuvi ni za mwaka 2009 ambapo hata Mpina alikuwa sio waziri kwa wakati huo. Kwa hiyo kazi ya waziri ni kusimamia sheria, lakini pia na kuhakikisha kwamba haki imetendeka. Kwa hiyo mtu anapozungumza alichoma nyavu, alichoma nyavu, ni kwa sababu tu hajui au anaamua kupotosha kwa sababu. Ukisema kwamba alichoma nyavu haramu, hiyo sawa. Na tuliweka wazi, hakuna nyavu iliyokuwa, hakuna afisa wa uvuvi aliyeruhusiwa kuchoma nyavu peke yake. Na ndio maana mkienda Mpina achoma nyavu, ukienda pale kama nimeshiriki mimi kama waziri tukio hilo, utakuta wanakijiji wa eneo hilo wote wanakusanyika ili washuhudie kweli huyu afisa anazichoma hizo nyavu au baadaye anataka kuzibeba akaziuze au zirudi majini. Na ndio maana zilikuwa zinachoma mbele ya wananchi. Na tulisema kama afisa mmoja anajitokeza kwa ubabe wake tu anakusanya nyavu za wananchi ambazo ni sahihi, yeye anawasingizia kwamba hizi sio sahihi, watoe taarifa kwa mamlaka za serikali zilizoko hapo chini na sisi wizarani. Na watu ambao walitokea wakafanyiwa hivyo na baadhi ya maafisa tuliwashughulikia kikamilifu, ikiwa ni kuwafukuza kabisa kazi. Na mimi wakati huo kwa sababu nilikuwa najua baadhi ya uzembe wa maafisa wa serikali, baadhi nilikuwa na watumishi wazuri sana Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini walikuwepo na wazembe na wala rushwa ambao ilifika mahala nikamwambia mkuu wangu wa idara ya utawala au anatembea na barua kabisa za kufukuzwa kazi zilizoacha deshi tu jina, ili akikutana naye ajaze tu jina na kumpa hiyo barua. Baada ya operesheni hiyo kufanyika, Baada ya operesheni hizo kufanyika, ilipofika mwaka 2019 tulishuhudia mageuzi makubwa ambapo wingi wa samaki yani biomass katika maji yetu hususan katika ziwa Victoria, ambapo samaki aina ya sangara waliongezeka kutoka tani 417,936 mwaka 2016 hadi tani 816 Hadi tani 816,964 mwaka 2020, sawa na ongezeko la asilimia 95.5. Na urefu wa sangara uliongezeka kutoka sentimita 16 hadi sentimita 25. Aidha, dagaa waliongezeka kutoka tani 660,333 mwaka 2017 hadi kufikia tani 936,247 mwaka 2019. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 41. Aidha, mafanikio mengine ni pamoja na kupungua kwa samaki wachanga aina ya sangara wenye urefu kati ya sentimita 50 kutoka kati ya sentimita 50 kutoka asilimia 96.6 mwaka 2017 na kufikia asilimia 62.8 mwaka 2019. Kuongezeka kwa samaki aina ya sangara wenye urefu wa kuanzia sentimita 50 hadi 85 wanaofaa kuvuliwa kutoka asilimia 3.3 mwaka 2017 hadi asilimia 32 mwaka 2019. Yaani wakati naingia mimi uwaziri, samaki waliokuwa wamefaa kuvuliwa kwenye ziwa Victoria walikuwa wamebaki asilimia 3.3 tu. Asilimia 3.3. Maana lile ziwa Victoria tayari ilikuwa imeshakuwa swimming pool ile. Sio ziwa tena. Sio ziwa tena. Kwa hiyo nilipoingia mimi na kuchukua hizi hatua mahususi, asilimia 32 ya samaki wanaofaa kuvuliwa wakaongezeka ndani ya miaka miwili kutoka asilimia 3.3 mpaka asilimia 32.2. Sasa Watanzania wengi hizo takwimu hizo zipo, na sio kwamba nazungumza Mpina tu, zipo kwenye public domain, mahala popote unaweza kuziaccess. Na tafiti hizi hazikufanywa na sisi, zilifanywa in combination of Uganda, Kenya na Tanzania. Kwa hiyo hamna namna yote ambayo unaweza kujifavor kama waziri wa mifugo na uvuvi. Urefu wa juu wa sentimita 85 wazazi. Samaki wazazi nilisema kwamba nilikuta asilimia 0.4 tu, waliongezeka mpaka asilimia 5.2, wakati kiwango cha juu sana kinatakiwa kiwe ni 5.2, wakati kiwango cha juu sana kinatakiwa kiwe asilimia 3. Wakafika mpaka samaki wazazi ndani ya ziwa Victoria kutoka asilimia 0.4 mpaka asilimia 5.2 mwaka 2019. Lakini pia jumla ya meli 21 zilibainika kufanya uvuvi haramu katika ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu, ambapo meli ya Bwana Gawani kutoka nchi ya Malaysia ilikamatwa na watuhumiwa kufikishwa mahakamani na kutozwa faini ya jumla ya shilingi bilioni 1 au kifungo cha miaka 20. Mmiliki na wakala wa nahodha wa meli hiyo walishindwa kulipa fedha hizo na wakatumikia kifungo. Meli za kigeni zinakuja kuvua kwenye maji yetu, utadhani kwamba ni shamba la bibi. Kuja na meli yao kule, tukaja tukakamata meli, kamata na kila mtu yani, kuhakikishia kwamba Tanzania tupo, vijana tupo, tunasimamia wizara vizuri na mambo yakaendelea hivyo. Sasa niseme hivi, ukamataji na utaifishaji na uteketezaji wa nyavu haramu na mabomu ulifanyika baada ya kupata kibali cha mahakama. Hakuna mahala popote ambapo aidha samaki zilitaifishwa, nyavu zilitaifishwa, nyavu zilichomwa bila kupata kibali cha mahakama. Na vibali hivi ukienda Wizara ya Mifugo na Uvuvi utavikuta kwamba kila mnapotaka, mkitaka kwa mfano mmekamata nyavu, mmekamata samaki ambao wamevuliwa kwa njia haramu, mnataka kuzigawa kwenye mashule na maeneo mengine, lazima mpate kibali cha mahakama. Mnataka kuteketeza nyavu, lazima mpate kibali. Mapato na maduhuli ya serikali yaongezeka kutoka bilioni 19 mwaka 2017 hadi bilioni 33.796 mwaka 2019, sawa na ongezeko la asilimia 156.94 la lengo la kukusanya bilioni 21,534. Mauzo ya samaki nje ya nchi yaliongezeka kutoka bilioni 379.25 mwaka 2015-16 hadi kufikia bilioni 692 mwaka 2016-2020, huku uagizaji wa samaki kutoka nje ya nchi ukibaki sufuri. Wakati tunaingia sisi pamoja na samaki wengine ambao walikuwa wanapitishwa bila hata kupitia njia sahihi, lakini nchi ilikuwa inatumia zaidi ya bilioni 56 kuagiza samaki nje ya nchi. Tukadhibiti hilo mpaka natoka pale wizarani tulikuwa tunaagiza asilimia 0 kutokwenda kutoka nje ya nchi samaki, na wananchi wakaanza kupata samaki kwa bei ndogo, kilo ikawa mpaka 4,000 na 5,000. Leo watu wanakula samaki kwa kilo 10,000 na baada ya kuachia tena uvuvi haramu samaki hawapo.
Lakini tulishuhudia mpaka ndege za mizigo kutoka nchi za Ulaya zikaanza kutua Mwanza kubeba minofu ya samaki. Leo hii hayo mambo yamekuwa historia. Kwa hiyo kazi kubwa na ya kizalendo ilifanyika. Yapo mambo mengine mengi, niliona hilo tu nilizungumzie. Yapo mambo mengine mengi kwenye nikiwa naibu waziri ofisi ya Rais, ofisi ya makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kujiunga Chama cha Mapinduzi, chama cha ACT Wazalendo. Nadhani hapo ndio mnapasubiri kwa hapo. Sababu za kuhama Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Ndugu wananchi, wanahabari na wahariri, najua wengi wenu mmekuwa na shauku ya kujua na kutaka kusikia hoja na kutaka kusikia kutoka kwangu kwa nini nimeondoka Chama cha Mapinduzi na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Mimi Luhaga Joelson Mpina, kama ilivyo kwa Watanzania wengi, hususan wa rika langu, nimezaliwa katika familia ya mwana CCM. Baba yangu Mzee Mpina Gabisi Luchemba alikuwa mwana CCM na miongoni mwa waasisi wa TANU. Hivyo mimi nimelelewa na kukulia Chama cha Mapinduzi CCM, ambako huko nimegombea na kushika nafasi mbalimbali za uongozi kutoka kuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya hadi kuwa kiongozi anayetambulika kitaifa. Nimeitumikia CCM katika jimbo la Kisesa na majimbo yote jirani ya Maswa Mashariki, Maswa Magharibi, Itilima na Meatu. Nimeitumikia na kueneza nchini kote Tanzania. Nilifanya hii kazi kwa uadilifu mkubwa, nikiamini kwamba CCM ndiyo chombo madhubuti cha kuwakomboa watu wa Kisesa, watu wa kanda ya Ziwa na Watanzania wote. Hata hivyo, kwa muda mrefu nimeshuhudia na ninaamini na nyinyi mmeshuhudia ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira na uelekeo na kimeondoka katika misingi iliyowekwa. Hata hivyo, kwa muda mrefu nimeshuhudia, naamini na nyinyi mmeshuhudia ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira na uelekeo na kimeondoka katika misingi iliyowekwa na waasisi wa chama hicho, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tumeshuhudia namna gani CCM imeasi mapambano ya kuwakomboa wanyonge. Tumeshuhudia namna gani CCM imetekwa na kuporwa kutoka kwenye mikono ya wananchi na kukabidhiwa kwa watu wachache. Tumeshuhudia namna gani CCM imeasi na kusaliti azma ya ulinzi wa rasilimali za nchi yetu na kuhakikisha ustawi wa Tanzania. Tumeshuhudia namna gani CCM imeendelea kutokujihusisha na ajenda ya maendeleo ya watu iliyokuwa misingi mikuu ya TANU kama ilivyoelezwa kwenye Azimio la Arusha na kwingineko. Kutokana na usaliti huu wa CCM, hali hii imepelekea kuzorota kwa huduma za jamii na uchumi na kupelekea malalamiko kwa wananchi kila kona ya nchi, mjini na vijijini. Hii imepelekea kuwafuga, kuwapalilia na kuwaeneza kwa kishindo maadui watatu.